Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna mtazamaji na msikilizaji Hope Channel na AWR Tanzania, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bila shaka Mungu huyu unayemwabudu anazidi kukushikilia na kuhimili uhai wako. Takiwa kila wakati tumtukuze Mungu, tumsifu kwa mbaraka wa uhai anatupatia. Mungu anatupatia chakula, anatupatia maji, anatupatia hewa, tunaishi, tunatembea. Tumsifu Mungu. Bila shaka na wewe utaungana pamoja na mimi kumsifu Mungu. Na tumshukuru na kumsifu kwa sababu ya zawadi ya Yesu Kristo aliyekuja akafa msalabani kwa niaba yetu. Jambo la kumsifu Mungu na tushangilie. Karibu sana katika kipindi cha siku ya leo. Na siku ya leo, mpendwa mtazamaji, nilipokuwa nasoma Biblia asubuhi ya leo, kutana na mafungu ambayo atakuwa mbaraka kwako vile vile. Fungu ambayo mara nyingi huwa tunayasoma huenda hatuyaelewi vizuri, lakini yana maana kubwa sana katika maisha yetu. Katika Warumi sura ya 6. Ukisoma fungu la kwanza ama sura yote ile, unaweza kusoma sura yote, lakini mimi leo hii nitachukua mafungu machache tu tunapoelekea kupata mbaraka wa nyimbo ya siku ya leo. Tafakari maneno haya. Fungu la kwanza nasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Si tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Sijui kama unaelewa vizuri maneno hayo. Kitu ambacho Yesu alikuja kukiondoa kwetu ni hiyo dhambi, ile asili ya dhambi. Ukishampokea Yesu, anasema je, utadumu tena katika hiyo dhambi? Anasema la hasha, hiyo dhambi inaondoka, unakuwa sio mtumwa wa dhambi tena. Fungu la 3 anasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Tulipobatizwa tuliifia dhambi. Tunapoinuka, anasema tunaenda katika upya wa uzima. Dhambi ile haipo tena. Nikusomee fungu la 10, anasema, maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake alimwishia Mungu. Fungu la 11, vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Usijifikirie kwamba una ile asili ya dhambi tena. Ndio maana yake. Jihesabu kuwa wafu kwa dhambi, haipo tena, lakini walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Mtazamaji, hizi ndio siri za ufalme wa Mungu, uzifahamu vizuri. Tumeshaiacha dhambi, hatuongoza na dhambi. Ukisoma fungu la 12 anasema, basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikane na mauti, hata mkazitii tamaa zenu, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Malizia fungu la 14, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria, bali chini ya neema. Dhambi tena haina nguvu, ile asili ya dhambi haina nguvu ya kututawala, kwa sababu tuko chini ya neema. Hebu tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu, akatuondolea dhambi.
na tukafanywa kuwa wana wako. Baba, hebu hili likawe tafakari letu la kila siku, na hata mtazamaji na msikilizaji anapobarikiwa na nyimbo za siku ya leo, tafakari msalaba na kazi ambayo Yesu aliikamilisha pale msalabani. Tusaidie kuishi hivyo ili maisha yetu yawe na maana. Kwa pamoja nasi katika nyimbo za siku ya leo, tumeomba kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Mtazamaji, siku ya leo tunabarikiwa na kwaya ya Tumaini, Tumaini Kwaya kutoka katika kanisa la Waadventista Sabato Unyankae katika mji wa Singida. Kwaya hii ina nyimbo nzuri sana ambayo tumechagua nyimbo kadhaa zitakazobariki moyo wako siku ya leo. Na mimi nisikupotezee muda mwingi, tuanze mbaraka wa uhai siku ya leo, na wanatuimbia nyimbo mbili mfululizo. Anasema, nitakwenda kwa kujihusisha kama Bwana alivyoagiza, ninao wito. Mtazamaji, anasema wana wito, watakwenda kama Bwana alivyoagiza. Wimbo wa pili unasema, ungewaza jinsi gani Mungu alivyokulinda, usingeweza gharama yake, uhai na afya. Ungejua namna Mungu alivyokulinda, huna cha kulipa, gharama yake ni kubwa sana. Mtazamaji, nisikupotezee muda, anza baraka wa nyimbo.
Nitakwenda kwa kujihusisha kama Bwana alivyoagiza, kuifanya kazi yake ulimwenguni kote. Kamwe sitakuwa na hofu, maana ninao wito ndani ya moyo wangu, amenituma nitumike, iwe kwa ndugu, marafiki, hata kule ofisini, nami nitakwenda kwa kujihusisha. Kamwe sitakuwa na hofu, maana ninao wito ndani ya moyo wangu, amenituma nitumike, iwe kwa ndugu, marafiki, hata kule ofisini, nami nitakwenda kwa kujihusisha. Jihusishe kufanya kazi ya Mungu, ndilo agizo lake ulimwenguni kote. Twende wote tupeleke habari zake, ndilo agizo la Mungu kwa kanisa, kwa kanisa. Jihusishe kufanya kazi ya Mungu, ndilo agizo lake ulimwenguni kote. Twende wote tupeleke habari zake, ndilo agizo la Mungu kwa kanisa, kwa kanisa. Kila mmoja ndani ya kanisa anao wito kujihusisha kuifanya kazi yake Mungu kwa njia yoyote. Sisi kama wanatumaini tumejitoa kikamilifu kuifanya kazi ya Mungu popote atakapotutuma. Ungana nasi ewe ndugu, twendeni ulimwenguni tukahubiri neno, muda umekwisha. Sisi kama wanatumaini tumejitoa kikamilifu kuifanya kazi ya Mungu Atakapotutuma. Ungana nasi ewe ndugu, twendeni ulimwenguni tukahubiri neno, muda umekwisha. Jihusishe kufanya kazi ya Mungu, ndilo agizo lake ulimwenguni kote. Twende wote tupeleke habari zake, ndilo agizo la Mungu kwa kanisa, kwa kanisa. Jihusishe kufanya kazi ya Mungu, ndilo agizo lake ulimwenguni kote. Twende wote tupeleke habari zake, ndilo agizo la Mungu kwa kanisa, kwa kanisa. Jihusishe kufanya kazi ya Mungu, ndilo agizo lake ulimwenguni kote. Twende wote tupeleke habari zake, ndilo agizo la Mungu kwa kanisa, kwa kanisa.
Ungewaza jinsi gani alivyokulinda. Hakika je, ungelipia, usingeweza gharama. Mapenzi yake kwetu makubwa, kutupa uhai na afya, uzima tushukuru Bwana.
Kutupa uhai na afya, uzima tushukuru Bwana. Ni huyo huyo aliyeruhusu wengine walale, ni huyo huyo aliyenyamaza katika ajali, ni huyo huyo aliyetupa nafasi kuwa hai. Tushukuru Yesu kwa upendeleo. Ni huyo huyo aliyeruhusu wengine walale, ni huyo huyo aliyenyamaza katika ajali, ni huyo huyo aliyetupa nafasi kuwa hai. Tushukuru Yesu kwa upendeleo.
Kuanza mwaka mwingine si mchezo, siyo kwa nguvu zetu wenyewe, bali ni mapenzi ya Mungu. Yatupasa tushukuru na tutengeneze mambo yetu tukiwa hai, maana hatujui kesho.
Mambo yetu tukiwa hai, maana hatujui kesho. Ni huyo huyo aliyeruhusu wengine walale, ni huyo huyo aliyenyamaza katika ajali, ni huyo huyo aliyetupa nafasi kuwa hai. Tushukuru Yesu kwa upendeleo. Ni huyo huyo aliyeruhusu wengine walale, ni huyo huyo aliyenyamaza katika ajali, ni huyo huyo aliyetupa nafasi kuwa hai. Tushukuru Yesu kwa upendeleo. Ni huyo huyo aliyeruhusu wengine Huyo aliyenyamaza katika ajali, ni huyo huyo aliyetupa nafasi kuwa hai. Tushukuru Yesu kwa upendeleo.
Sana waimbaji kwa nyimbo hizo mbili. Mimi nimevutia sana wimbo wa pili, Mungu anavyotupenda atujali. Kusoma katika kile kitabu cha Mathayo 6 fungu la 25 anasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini, mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalie ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Mungu anatupenda sana, mpendwa mtazamaji, anatujali. Tumwendee kwake kwa maombi, naye atatupatia mambo yale ambayo huwezi kununua kwa pesa wala kwa jambo lolote, mambo ya uhai wako. Amen. Basi mpendwa mtazamaji, tunaendelea na nyimbo, wanatuimbia tena nyimbo mbili mfululizo. Wa kwanza unasema tuzitii sheria zake Mungu, kwani zipo kwa ajili yetu, kutuonya na kutufundisha. Sheria za Mungu zinatuonya na kutufundisha, zinatusaidia kuishi maisha ya uadilifu katika dunia hii. Halafu wimbo utakaofuatia unasema haleluya, msifu Mungu kwa matendo makuu ajabu. Tuseme asante Bwana, msifu Mungu. Endelea kubarikiwa.
Tuzitii sheria zake Mungu, kwani zipo kwa ajili yetu, ndizo zatuongoza katika haki, kutuonya na kutufundisha maisha yetu yote. Tuzitii sheria zake Mungu, kwani zipo kwa ajili yetu, ndizo zatuongoza katika haki, kutuonya na kutufundisha maisha yetu yote.
Mungu akanena maneno haya akasema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Sitaje bure jina la Bwana Mungu wako, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Uheshimu baba na mama yako, usiue wala usizini, usiibe wala kushuhudia uongo, usitamani nyumba ya jirani yako.
Tuzitii sheria zake Mungu, kwani zipo kwa ajili yetu, ndizo zatuongoza katika haki, kutuonya na kutufundisha maisha yetu yote. Tuzitii sheria zake Mungu, kwani zipo kwa ajili yetu, ndizo zatuongoza katika haki, kutuonya na kutufundisha maisha yetu yote.
Amri kumi zimewekwa kwa ajili yetu, kutuongoza na
Kutuonya na kutufundisha maisha yetu yote. Tuzitii sheria zake Mungu, kwani zipo kwa ajili yetu. Ndizo zatuongoza katika haki, kutuonya na kutufundisha maisha yetu yote. Tuzitii sheria zake Mungu, kwani zipo kwa ajili yetu. Ndizo zatuongoza katika haki, kutuonya na kutufundisha maisha yetu yote.
Haleluya, tumsifu Mungu kwa matendo makuu ajabu, ametupa uzima na afya tele, tunasema asante Bwana. Haleluya, tumsifu Mungu kwa matendo makuu ajabu, ametupa uzima na afya tele, tunasema asante Bwana.
Mema mengi umetutendea, hatuna cha kukulipa Bwana. Tunapaza sauti zetu kwako, turudisha shukrani zetu kwako Bwana. Mema mengi umetutendea, hatuna cha kukulipa Bwana. Tunapaza sauti zetu kwako, turudisha shukrani zetu kwako Bwana.
Ametuepusha na magonjwa, ametuepusha na ajali, maana wapo wenzetu wengi wamelala, tunasema asante Bwana.
Ametuepusha na magonjwa, ametuepusha na ajali, maana wapo wenzetu wengi wamelala, nasi tunasema asante Bwana.
Mema mengi umetutendea, hatuna cha kukulipa Bwana. Tunapaza sauti zetu kwako, turudisha shukrani zetu kwako Bwana. Mema mengi umetutendea, hatuna cha kukulipa Bwana. Tunapaza sauti zetu kwako, turudisha shukrani zetu kwako Bwana. Mema mengi umetutendea, hatuna cha kukulipa Bwana. Tunapaza sauti zetu kwako, turudisha shukrani zetu kwako Bwana.
Sasa na waimbaji kwa nyimbo hizo nzuri. Haleluya, msifuni Mungu. Mpendwa mtazamaji, sema katika Ayubu 40 fungu la 19 sema yeye ni wa kwanza kwa hayo matendo makuu ya Mungu, ni muumba wake tu awezaye kumkabili kwa upanga wake. Matendo makuu ya Mungu, tumtukuze na kumsifu. Mpendwa mtazamaji, kipindi kinachokubariki hapa Hope Channel na AWR Tanzania ni kipindi cha Tuimbe Pamoja. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, na siku ya leo Siku ya leo tunabarikiwa na kwaya ya Tumaini kutoka katika kanisa la Unyankae katika mji ule wa Singida. Wametuimbia nyimbo nzuri kadhaa na wataendelea kutuimbia, lakini kabla ya kuendelea na kusihi tu ubaki pamoja na sisi tupate angalau kwa uchache kuijua hii Tumaini kwaya imetoka wapi, iko wapi na inakwenda wapi. Na pamoja nasi ni mwenyekiti wa kwaya hii ambaye atatueleza machache kuhusu kwaya hii. Karibu mwenyekiti.
Na Yesu asifiwe. Amina. Ninaitwa Mektuda Paul Karamba, ni mwenyekiti wa kwaya ya Tumaini. Kwaya ya Tumaini ambayo inapatikana katika kanisa la Adventista wa Sabato Unyankae, ambapo hii kanisa la Unyankae lipo manispaa ya Singida, mkoa wa Singida. Kwaya hii ilianza baada ya kuwa kanisa limegawiwa kutoka kanisa la Singida, ambako ilianza kwa kwaya kama familia za kwaya familia 6. Baada ya hapo kwaya ilipata waimbaji wachache wakajiunga kutengeneza kwaya inayoitwa kwa jina la Tumaini. Baada ya hapo kwaya iliendelea na watu wakaendelea kujiunga katika kwaya ya Tumaini, na mwisho wa siku kwaya ikawa imekuwa kutokana na uinjilisti unaoendelea kufanyika katika ndani ya kanisa la Unyankae na kufanya idadi ya waimbaji kuwa wengi. Na hata sasa tuna idadi ya waimbaji 30 katika kwaya ya Tumaini.
Amen.
Kwaya hii imejikita katika wito mkuu wa uinjilisti, ambayo malengo yetu huwa ni kufanya uinjilisti kwa ajili ya kuongoa roho za watu ili wajiunge na kanisa la Mungu. Tumefanya uinjilisti katika ndani ya mkoa wa Singida, lakini pia na nje ya mkoa wa Singida. Tumekuwa tukifanya effort katika mitaa mbalimbali ya mkoa wa Singida, lakini tumekuwa tukitembea kwa ajili ya makambi, ambako tumekuwa tukiitwa. Mwaka uliopita tumeenda katika makambi, jumla ya makambi 6, tukifanya uinjilisti kwa njia hiyo. Lakini kwa hii haitoshi kwamba inaishia kuimba tu, imekuwa ikijikita katika kuhudumia familia na watu ambao wana mahitaji maalum. Mojawapo tuliweka mkakati wa kwamba tutahudumia wahitaji kutumia bima ya afya. Kwaya hii imewakatia wahitaji kadi za bima ya afya kwa ajili ya kutibiwa wahitaji 45. Lakini pamoja na hiyo pia tumekuwa tukifanya uinjilisti kwa njia ya vitabu, tumekuwa tukinunua vitabu mpaka mwaka jana, mwaka ulioisha tulinunua vitabu 1875. Na hata sasa lengo letu kwa mwaka huu tunatamani kufanya effort moja kama kwaya ndani ya kanisa la Unyankae ili watu wakasikie ujumbe wa neno la Mungu ili waongolewe, tuungane wote katika kazi ya Bwana.
Sana sana mwenyekiti wa kwaya hii kwa maelezo mazuri kuhusu kwaya hii na kanisa la Unyankae kwa ujumla. Na baada ya kumsikiza mwenyekiti, hebu tusikize sasa machache kutoka kwa mwalimu wa kwaya hii. Jue kazi ya kufundisha kwaya si kazi ndogo, namna ambavyo wanahangaika walimu hawa kujifunza. Hebu atupatie machache changamoto wanazopitia na namna ambavyo wameweza kuifanya kwaya hii isimame. Karibu mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa majina naitwa Moses Masatu, ni mwalimu wa kwaya ya Kanisa la Adventista wa Sabato Unyankae ambayo inafahamika kwa jina la Tumaini Kwaya. Binafsi namshukuru Mungu, nimekuwa na kwaya hii kwa muda mrefu na sasa ni mwaka wa 8 nipo na kwaya hii.
Amina.
Na tunamshukuru Mungu tumefanya kazi kwa muda mrefu na waimbaji hawa na Mungu ametufanikisha katika malengo mengi mpaka kufikia hapa tulipo. Lakini pia tunashukuru Mungu tumefanikiwa kurekodi album ya nyimbo album 3, na album ya kwanza inajulikana kwa jina la Tutafute Ufalme wa Mungu. Album ya pili inafahamika kwa jina la Jihusishe, na album ya tatu inafahamika kwa jina la Mshukuruni Bwana. Na tumefanikiwa kuweka baadhi ya nyimbo mitandaoni katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube channel. Kuna baadhi ya nyimbo ambazo tumeshafanikiwa kuzitoa tayari na zipo huko. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumefanya kwa sehemu yetu, lakini bado kuna nyimbo ambazo tunategemea kuzitoa muda sio mrefu ambazo tayari zimekwisha kuingia kwenye mchakato wa kufanyiwa video na Muda sio mrefu zitakuwa hewani. Kwa hiyo tunapenda kuomba watazamaji wetu kuendelea kututazama na kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii yote ambayo tumefungua huko, lakini pia na kuendelea kubarikiwa na nyimbo ambazo tumekuwa tukiendelea kuzitoa. Na zaidi sana tunamshukuru Mungu kwa sababu ametufanya kuwa wapambanaji katika habari ya utumikaji kwa ajili ya kufanya uinjilisti kwa watu ambao hawajamjua Mungu. Kwa hiyo ikiwa kuna mtu atahitaji kuwasiliana na sisi na pia kuhitaji kupata huduma yetu, anaweza kuwasiliana na mwalimu wa kwaya au mwenyekiti, lakini pia namba ya mwalimu wa kwaya ni 0748 46 36 na 89. Lakini pia ukihitaji kutupata katika mitandao ya kijamii, kwa upande wa Instagram tunafahamika kwa jina la Tumaini Kwaya Unyankae SDA, lakini pia hata YouTube tunapatikana kwa jina hilo hilo. Hapo unaweza ukatupata na ukapata nyimbo zetu nyingi na ambazo tunategemea kuzitoa hivi karibuni. Lakini pia ukihitaji kutupata TikTok pia tunatumia jina hilo hilo na utaendelea pia kubarikiwa zaidi.
Sana sana viongozi kwa maelezo mazuri. Bila shaka mpendwa mtazamaji umefahamu sasa Tumaini Kwaya ilikotoka na inakokwenda. Na sasa tuendelee na mbaraka wa nyimbo zilizosalia. Anatuimbia nyimbo mbili mfululizo. Kwanza unauliza, je, upendo wako Bwana sio kwa nguvu zetu wenyewe, hatuna cha kujivunia. Upendo wako Mungu hatuna cha kujivunia. Halafu wimbo unaofuatia unasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa fadhili zake, mshukuruni Bwana kwa kuwa fadhili zake ni za milele, sifa na utukufu ni vyake. Mpendwa mtazamaji, wimbo wa sifa. Karibu, endelea kubarikiwa.
Ni upendo wako Bwana, sio kwa nguvu zetu wenyewe, hatuna kitu cha kujivunia, kuwepo leo hai ni mapenzi yako. Ni wangapi hatuwanao tena, wamo kaburini wamelala. Ni wangapi ni wagonjwa sana, ni mahututi hospitalini. Ni wangapi leo ee Bwana wanalia, hawana chakula. Ni mapenzi yako Bwana ushukuriwe. Ni wangapi hatuwanao tena, wamo kaburini wamelala. Ni wangapi ni wagonjwa sana, ni mahututi hospitalini. Ni wangapi leo ee Bwana wanalia, hawana chakula. Ni mapenzi yako Bwana ushukuriwe. Hatuwezi sema Bwana, hatuwezi sema, tukihesabu mibaraka moja moja, wewe ni mwema. Hatuwezi sema Bwana, hatuwezi sema, uhimidiwe milele zote. Hatuwezi sema Bwana, hatuwezi sema, tukihesabu mibaraka moja moja, wewe ni mwema. Hatuwezi sema Bwana, hatuwezi sema, uhimidiwe milele zote. Je, umewahili pia gharama kwa pumzi hiyo ulionayo? Je, umewahili pia gharama kwa miguu hiyo ulionayo? Je, umewahili pia gharama kwa afya hiyo ulionayo? Kumbe ni Bwana Kakufanikisha, mshukuru. Je, umewahi lipia gharama kwa pumzi hiyo ulionayo? Je, umewahi lipia gharama kwa miguu hiyo ulionayo? Je, umewahi lipia gharama kwa afya hiyo ulionayo? Kumbe ni Bwana kakufanikisha, mshukuru. Hatuwezi sema Bwana, hatuwezi sema, tukihesabu mibaraka moja moja, wewe ni mwema. Hatuwezi sema Bwana, hatuwezi sema, uhimidiwe milele zote. Hatuwezi sema Bwana, hatuwezi sema, tukihesabu mibaraka moja moja, wewe ni mwema. Hatuwezi sema Bwana, hatuwezi sema, uhimidiwe milele zote. Hatuna chochote cha kukulipa Bwana, mioyo yetu kama dhabihu iliyo safi, itakase na udhalimu. Asante kwa upendo wako Bwana na fadhili zako nyingi, ushukuriwe, uhimidiwe milele zote. Shukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele, ametenda mambo makuu, hakuna wa kufanana naye. Sifa na utukufu ni vyake Mungu wetu. Shukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele, ametenda mambo makuu, hakuna wa kufanana naye. Sifa na utukufu ni vyake Mungu wetu. Sifa na utukufu ni vyake Mungu wetu. Haleluya, tusifu, ametukuza Bwana. Tushangilie jina lake, wema wake ni mkuu maishani mwetu. Haleluya, tusifu, ametukuza Bwana. Tushangilie jina lake, wema wake ni mkuu maishani mwetu. Sifuni Bwana kwa kuwa Bwana ni mwema sana, ni mwema sana. Liimbie jina lake, kwa maana lapendeza sana. Bwana wetu juu sana, juu ya miungu yote. Sifuni Bwana kwa kuwa Bwana ni mwema sana, ni mwema sana. Liimbie jina lake, kwa maana lapendeza sana. Bwana wetu juu sana, juu ya miungu yote.
Safu la kwanza, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sasa na waimbaji kutukumbusha hili kwamba Mungu anapaswa kusifiwa, Mungu anapaswa kushukuriwa kwa sababu fadhili zake ni za milele. Wimbo unaofuatia, wimbo wa kujitafakari katika maisha yetu. Nimeupenda sana wimbo huu. Unasema, kila niwazapo moyoni mwangu na jinsi nilivyokombolewa kutoka dhambini, sina maelezo ya kusema jinsi Mungu alivyokomboa. Tafakari ya kina ya kile ambacho Yesu alikifanya katika msalaba wa Calvary. Mtazamaji, barikiwa na maneno mazuri ya wimbo huu.
Kila niwazapo moyoni mwangu jinsi nilivyokombolewa kutoka dhambini, moyo unajawa furaha jinsi alivyonikomboa, kafara yake pale mtini imeniweka huru.
Sote tumekombolewa kwa damu yake Yesu iliyomwagika pale juu msalabani. Hatupaswi kuwa na hofu, maana tumewekwa huru. Kwa sauti za shangwe tushangilie, maana Yesu ameshinda. Sote tumekombolewa kwa damu yake Yesu iliyomwagika pale juu msalabani. Hatupaswi kuwa na hofu, maana tumewekwa huru. Kwa sauti za shangwe tushangilie, maana Yesu ameshinda.
Mbona unaumia, mashaka ya kusonga, una hofu moyoni, huna tena amani. Kumbuka yupo Yesu aliyetuokoa. Usiumie, maana yale yote aliyashinda.
Twese twararuhuse mu maraso ya Yesu yalasesese hayaruguru kumusalaba. Ntabo babodusigaje azayalalishe byose nimuze dushime tumuhimbaze umwami yarashinze. Twese twararuhuse mu maraso ya Yesu yalasesese hayaruguru kumusalaba. Ntabo babodusigaje azayalalishe byose Dushime, tumuhimbaze Umwami yarashinze.
Asante sana waimbaji kwa wimbo huo mzuri wa kujitafakari. Yesu anasema katika Yohana anasema tazameni ni pendo la namna gani alipatia Baba kwamba sisi tuitwe watoto wa Mungu. Yaani lugha ambayo huwezi ukaeleza. Mungu kubali kutuita sisi watoto wake. Daima tutafakari hilo. Sasa maji na imani umebarikiwa sana na nyimbo za siku hii ya leo kutoka kwenye kwaya hii ya Tumaini katika kanisa la Unyankae hapa mjini Singida. Tubariki na nyimbo nzuri, na sasa tunaelekea mwisho wa kipindi hiki. Lakini nikukumbushe kwamba mwisho wa kipindi kimoja cha Tuimbe Pamoja ni matayarisho ya kipindi kinachofuatia. Wiki ijayo tena tunakuandalia kwaya nzuri itakayobadili maisha yako kwa nyimbo nzuri. Usikose wiki ijayo. Kama ilivyo ada, mtayarishaji wa kipindi hiki ni Mathias Mavanza. Kabisa tena wiki ijayo. Lakini waimbaji hawa tumalizia na wimbo unaosema tunasubiri kwa hamu kubwa tumuone mfalme wetu, japo tutapitia magumu katika maisha haya. Muda si mrefu sasa anakuja, tunasubiri Mungu atutoe katika dunia hii. Mtazamaji, kwa heri, tukutane wiki ijayo.
Tunasubiri kwa hamu kubwa tumuone mfalme wetu, japo twapitia dhiki, shida nyingi, matatizo mengi katika dunia. Sisi twajua ni ya muda kitambo. Sisi twajua ni ya muda kitambo. Nyumbani, nyumbani, hapo tutapumzika. Nyumbani, nyumbani, tutaishi na Baba milele. Nyumbani, nyumbani, hapo tutapumzika. Nyumbani, nyumbani, tutaishi na Baba milele. Tunatambua kwamba ndugu umechoka kuishi duniani, punde atakuja nawe utamwona. Unachotakiwa usikate tamaa, kwani haya yote yanapita, ushindi ukaribu. Kwani haya yote yanapita, ushindi ukaribu. Nyumbani, nyumbani, hapo tutapumzika. Nyumbani, nyumbani, tutaishi na Baba milele. Nyumbani, nyumbani, hapo tutapumzika. Nyumbani, nyumbani, tutaishi na Baba milele. Nyumbani, nyumbani,